Jambo lingine, wewe baba, toka nyumbani kwenu. Kuna watu hawataki kutoka kwenye nyumba zao. Hebu tusome Zaburi ya 45 mstari wa 10 ili tumalize. Mengine nafundishaga wale wanaohudhuria, kila ndoa nafundisha. Aha.
Zaburi ya 45 mstari wa 10.
Ndiyo.
Sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba yako na nyumba ya baba yako.
Wasahau watu wako, mwanaume na mwanamke wa nyumba ya baba yako. Tunasema mama, unajua mume wangu amesema hivi, unaonaje mama? Mama yako mwenyewe hajawahi kufika Arusha. Arusha yenyewe haijui. Si huko Singida, anajua Arusha. Alikuwa mke wangu ananishauri, tulikuwa tunashauriana tununue kiwanja Muriet. Mama hapana. Usinunue, njoo Singida. Nunua hapa Singida. Halo.
Hello.
Ni Singida kama unaenda kumjengea mama yako nyumba.
Mm.
Yaani unaacha kununua Arusha unaenda kununua Singida ili iweje huko kijijini?
Mm.
Ili ukampangishe nani hiyo nyumba?
Mm.
Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Tokeni kwenye nyumba za wazazi wenu.
Amen.
Binti naye anapiga, hey, mama, baba, hey, unajua alikuwa anasema hivi na hivi. Eti baba unaonaje? Hiyo ni familia ya baba yako hapa. Hapa unajenga familia ya baba yako hapa. Wengine wanawake tunatoa hela.
Mm.
Anakuchomoa tu. Anarusha kwa baba yake na mama yake, anajenga kule. Hivi wewe watoto wako wataenda kulisi kwa babako na mama yako wewe? Kwa hiyo wewe unawajengea kaka zako kule.
Mm.
Alafu watoto wako wanakuwa maskini.
Mm.
Mama yoyote ambao unatoa hela kwa mwanaume unajenga kwa wazazi wako, na sio unamjengea baba na mama.
Mm.
Unajenga kule. Ujue watoto wako hawatarithi kule. Na siku hata huko kaburini, huko mbinguni, huko utakuwa unaona unasema Yesu wangu ningeshuka. Nakumbuka yule tajiri akasema jamani nirudi nikawaeleze. Na wewe utatamani urudi uje wanyang'anye hiyo nyumba kaka zako.
Mm. Mm.
Tuna watu wengi hapa. Wanawake walirithi, baadaye wanaume walikuja juu wanasema wewe ni mtoto, ulikuwa ni mtoto wa dada yetu, lakini wewe hutaki kurithi hapa. Mama yao hayupo. Wewe sio mrithi wa hapa. Can you imagine? Na hilo shamba umepewa na baba. Je, wangapi wananielewa mpaka hapa?
Amen.
Kwa hiyo toka nyumbani kwa wazazi wako.
Mm.
Mtoke wote wawili.
Amen.
Mambo yenu muongee nyinyi.
Amen.
Mambo yenu muongee nyinyi.
Amen.
Sio kaka, sio mjomba. Kaka, unaonaje? Kaka yao mwenyewe anakuonea wivu. Oh dada, unaonaje mume wangu anasema? Dada yako mwenyewe anakuonea wivu.
Mm.
Maisha yenyewe yamempiga, yameenda vibaya.
Mm.
Ana mume lakini si lolote, si chochote.
Mm.
Alafu wewe unaenda kumshirikisha. Utaona cha moto. Halo,
Hello.
mambo yenu. Mtu wa tatu ni mtumishi wa Mungu.
Mm.
Nyinyi mtafikiria namwambia hana shida. Wako madada wamevunja ndoa ya mdogo wao kwa sababu hakutaka kusikiliza ya mtumishi wa Mungu, alikuwa anasikiliza dada zake.
Mm. Amen.
Kumbe wenyewe wako na waume hawajawahi hata kuolewa.
Mm.
Wanazaa kama anavyozaa yoyote huko mtaani.
Mm.
Alafu wewe umeolewa ndio wa kwanza kwenye familia, na umefunga ndoa ya kanisani. Wao hata ya mjumbe wa nyumba kumi hawajafunga.
Mm.
Hata ile kibali ya wazazi hawana.
Mm.
Ndio nakwambia.
Mm.
Hii dada mume ananifanya hivi, oh, unaambia usifanye hivyo. Amekuoa. Akupe kila kitu. Nikamuuliza wao umezaa wanawapa kila kitu, mbona sioni? Maana ningewaona gari wanaoendesha kwenye ingekuwa ya maana. Wanapiga TZ11 kama wewe. Sasa wao wanawapa kila kitu, wanawapa kitu. Ndugu. Kwa hiyo toka wote wawili mtoke kwenye familia.
Amen.
Ni nyinyi na Mungu na mtumishi wa Mungu hapa.
Amen.
Sawa. Ukienda kusikiliza ni mama yako atakutoa kwenye ndoa. Halo.
Hello.
Mimi nataka mume wangu anifanyie kila kitu, kila kitu.
Muuliza baba yako alikuwa anamfanyia mama yako kila kitu wewe. Nawauliza nyie watu wa Mungu, si mko hapa? Na wengine mna ndoa. Kila kitu mwanaume anakufanyia, anao huo uwezo. Na mwingine anao lakini hakufanyii kila kitu. Halo, ndio maana nasema wamama tufanye kazi. Wewe mradi ameleta chakula, anasomesha watoto wake nini? Kama ni kodi mnalipa au anajenga nyumba, shukuru Mungu. Na kwako jifanyie. Halo, nguo yako nzuri nunua mwenyewe.
Halo.
Lakini ukienda kusikiliza maneno ya watu wakufanyie kila kitu, cha moto takio.